Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao wamehangaika sana kwenye kupata namba ya kuweza kuverify akaunti yako ya TikTok, International TikTok account. Kupitia kwenye International TikTok account unaweza ukawa unaingiza pesa, si ndio? Sasa kunakuwa na ugumu sana wa kuweza kuzitoa zile pesa kama hauja verify kwanza email, lakini pili hauja verify namba yako. Sasa nilikwambia kwamba na vile ambavyo ilikuwa imependekezwa wakati international zinaanza kuingia, zinaanza kufanya kazi Afrika, kwamba unapotengeneza international TikTok account, kwa sababu tunakuwa tumetengeneza based on a country au kwenye nchi fulani. Kwa mfano tunaweza tukatengeneza international TikTok account ambayo imebase Ujerumani au imebase USA au imebase UK. Ni lazima namba ambayo tunaitumia iwe ni international number pia. Kwa hiyo iwe ni namba kutokea USA, iwe ni namba kutokea UK au iwe ni namba kutokea Ujerumani au nchi ambayo umetengeneza hiyo international TikTok yako. Sasa kuna kitu ambacho malalamiko ambayo nimeyapata kutoka kwa watu wengi sana ambao mpaka leo hawajaweza kuverify akaunti zao kwenye TikTok zao, kwenye international TikTok account. Hasa hasa sababu kubwa ni kwamba either umeshindwa kuipata UK number au umeipata ila ikashindwa kufanya kazi, au ulishindwa kulipia kwenye ile app ambayo nilikuelekeza unaweza ukalipia ili upatiwe namba uweze kuitumia kuverify kwenye TikTok yako, au inawezekana umeona bill ni kubwa zaidi au ni kubwa sana kiasi kwamba hujaweza kuafford. Hii video ni kwa ajili yako kwa sababu nitakufundisha namna nyingine ya kuweza kuiverify akaunti yako ya international TikTok ili uweze kuitumia kiurahisi na kwa kujiamini kabisa. Kwa sababu iko hivi, international ndio inaingiza hela, international TikTok inaingiza hela, lakini wakati inaingiza zile hela utatakiwa kuzitoa, na njia ya kuzitoa zile hela ni njia mbili tu. Njia ya kwanza ni kwa kutumia PayPal. Njia ya pili ni kwa kutumia Payoneer account. Sasa unapotumia PayPal au unapotumia Payoneer, ni lazima wakati unaziunganisha hizi PayPal au Payoneer kwenye TikTok yako, TikTok itakuomba namba na itatuma kodi kwenye namba ambayo umeverify kwenye hiyo akaunti yako ya TikTok. Kama hujaverify, maana yake kodi haiwezi ikatumwa. Sasa nitakufundisha namna ya kuweka namba kwenye international TikTok account ukaverify na ikawork vizuri kabisa, ikafanya kazi vizuri kabisa. Kwanza naomba nikuonyeshe namba ambayo mimi nimeiweka kwa sasa. Nilikuwa nimeweka UK namba, namba kabisa ya United Kingdom. Lakini baada ya kufuatilia sana kutokana na msukumo wa watu wengi ambao hawajaweza kuverify akaunti zao, baada ya huo msukumo nikaamua kufuatilia kiundani zaidi na kufanya majaribio. Yaani mimi nikaamua kujitoa muhanga kwa ajili ya watu ambao, ili niweze kuelewa, ili niwaambie kila ambacho nimekielewa. Nilichukua namba yangu ya kawaida ambayo naitumia nikaiweka kwenye akaunti yangu ya international. Kilichonitokea hii hapa. Niliweka namba yangu ya kawaida, namba yangu ya Tanzania hapa hapa, nikaiweka kwenye international TikTok account nika verify. Kilichonitokea ni hatari kabisa. Na kuonyesha hapa pembeni ya screen yako kila ambacho mimi nilikifanya. Ingia kwenye TikTok yangu hapo, unakuja kwenye profile. Hii ni profile yangu hii, nafikiri unaifahamu. Ni profile yangu hii na ndiyo ambayo unaifanyia kazi, na ni international. Ngoja nikuonyeshe hapa, ni international kabisa. Nafikiri unaona hapo kwenye screen yako hizi features zote hizi ni za international, inazo zote kwa sababu imekidhi vigezo, au sio? Yes, inavyo features zote hapo. So tunarudi kwenda kuitazama sasa namba ambayo mimi niliiweka, ili na wewe ikikupendeza au ukiona inafaa, ukiona ni sawa tu, unaweza ukaitumia pia. Yes, utaingia hapo kwenye settings and privacy kama hivyo, utakutana na option nyingi za kutosha, lakini utakachokifanya utaenda kwenye account, utagusa account hapo. Ukishagusa account utaletewa pia option nyingi tu. Cha kufanya, nenda kaguse kwenye sehemu ya account information. Ukigusa hapo kwenye account information utapewa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni namba yako, alafu kitu cha pili ni email. Mimi nimeverify namba pamoja na email.
Namba hapo ambayo unaiona hapo ni plus 255, ni namba ya kutokea Tanzania. Sawa eh? Ni namba ya kutokea Tanzania ndio nimetumia kuverify kwenye hii akaunti yangu. Una verify vipi? Cha kufanya ni rahisi. Kama haujaweka kabisa namba hapo kwenye phone number, utagusa tu hapo. Ukigusa hapo itakwambia inakutumia kodi. Itakwambia inakutumia kodi na kodi zitatumwa kwenye namba ambayo utaiingiza hapo, ambayo itaanza na plus 255. Sawa eh? Kodi zitatumwa. Zikishatumwa zile kodi utazichukua utaziingiza hapo sehemu ambayo utakuwa umeambiwa kuingiza kodi. Ukishaingiza hizo kodi tayari utakuwa umebadilisha namba au utakuwa umeongeza namba, umeweka namba ya Tanzania. Mimi najaribu kuigusa hapo, inaniambia, inanipa option mbili. Ya kwanza niambia change phone number, yani nibadilishe namba yangu ya simu, au ni unlink phone number. Ni unlink maanake niondoe namba yangu. Kwa hiyo mimi niliweza kufanya hivi, kubadilisha namba ya UK nikaweka namba yangu ya kawaida baada ya kukutana na changamoto kama vile, changamoto ya kwanza ni kwamba kila nilipotaka kuweka account, kwa mfano kila nikitaka kuconnect PayPal au kuconnect Payoneer, kuna kodi zinatumwa kwenye namba yangu ya UK. Manake mpaka nitafute ile app niitumie, niende kuingiza zile namba. Na kumbuka namba ya UK una uwezo wa kuilipia ukaitumia kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka. Sasa mimi nilikuwa nalipia kwa mwezi. Nikaona sasa mbona inakuwa usumbufu. Kila mwezi nikitaka kubadilisha kitu, manake ni lazima nilipie ili information au kodi zangu zitumwe nije niziweke hapo. So nikaona hebu ngoja nijaribu kubadilisha tuone kama ita work. Nilijitoa tu muhanga ili tuone, wangenifungia basi wangenifungia, lakini bahati nzuri leo hii tuseme ni mwezi kama wa 4 hivi, bado namba iko hapo na inaendelea kufanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo ikikupendeza pia unaweza ukatumia namba yako hiyo hiyo ambayo unaitumia ya Tanzania ili uweze kuitumia kwenye TikTok yako. I hope itafanya kazi kwa sababu ya kwangu imeweza kufanya kazi, au sio? Yes. Kama hujasubscribe kwenye channel hii, hakikisha una subscribe kwa sababu zipo information nyingi sana ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe kama ni content creator na umerely zaidi kwenye mtandao wa TikTok na mtandao wa Facebook. Hakikisha una subscribe ili kusudi usipitwe na information zingine ambazo naziweka hapa hapa. Lakini pia hakikisha unauliza swali lako kwenye sehemu ya comment. Like video hii, share na watu wengine pia nao waendelee kuelimika, waendelee kupata madini.